Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mgogoro wa kiwanda cha chai Lupembe umewaathiri wakulima wa chai Lupembe na wilaya nzima ya Njombe kutokana na kukosa soko la zao la chai. Je, serikali ipo tayari kujenga kiwanda kingine cha chai kunusuru uchumi wa wakulima wa chai katika wilaya ya Njombe? Swali hili litajibiwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kuwa migogoro inaathiri sana shughuli za uzalishaji viwandani pamoja na kuwaathiri wakulima ambao hukosa soko la malighafi zinazozalishwa. Kiwanda cha chai Lupembe ambacho kilikumbwa na mgogoro wa muda mrefu, uzalishaji ulisimama kwa miaka 8 kati ya 2008 mpaka 2015. Katika kipindi hicho na baada ya serikali kuona wakulima wanakosa soko la majani ya chai, serikali ilishawishi kampuni ya Mufindi Tea and Coffee Limited kujenga kiwanda cha chai katika tarafa ya Lupembe, kijiji cha Ikanga. Kiwanda hicho kilijengwa na kuanza usindikaji wa majani ya chai mwaka 2013. Hata hivyo, kufuatia hukumu ya mahakama iliyompa ushindi mwekezaji wa kampuni wa Dow Mercantile East African Limited na Lupembe Tea Estate Limited dhidi ya muungano wa vyama vya ushirika vya Lupembe mwezi Januari 2016, uzalishaji katika kiwanda hicho ulianza na unaendelea. Kwa sasa kuna kesi mahakamani inayoendelea kusikilizwa kufuatia rufaa ya Muvyuru dhidi ya ushindi aliyoupata mwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na viwanda vya kutosha ili kuchochea kilimo cha zao la chai na usindikaji wa majani ya chai katika mkoa wa Njombe anakotoka Mheshimiwa Lucia Mlowe ambao una utajiri mkubwa wa zao hilo. Hivyo serikali imeendelea kuhamasisha uwekezaji katika mkoa huo. Kampuni ya Unilever imeanza ujenzi wa kiwanda kipya cha chai. Kiwanda hicho kinatarajia kuanza uzalishaji mwaka 2018 na kitatoa ajira zipatazo 300. Mwekezaji anatarajia kuanzisha mashamba ya chai yenye ukubwa wa ekari 1000. Kati ya hizo ekari 200 zimekwisha pandwa mbegu za chai. Hivyo wakulima wa zao la chai wa wilaya ya Njombe watapata fursa ya kuuza mazao yao katika kiwanda hicho kipya cha Unilever kitakapokamilika ujenzi wa sambamba na kiwanda cha Lupembe Tea Estate na Ikanga chini ya kampuni ya Mufindi Tea and Coffee Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kulieleza bunge lako tukufu na waheshimiwa wabunge wanaotoka maeneo yanapolimwa majani ya chai kuwa serikali inafuatilia kwa makini chanzo cha migogoro katika mashamba hayo na kuitatua na kuipatia suluhu la kudumu.
Asante Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali ilitembelea katika kiwanda hicho na kujionea migogoro katika kiwanda hicho na waliahidi kusaidia kutatua tatizo la migogoro hiyo haraka iwezekanavyo, je, ni lini serikali itatekeleza ahadi hiyo? Swali la pili, kwa kuwa moja ya tatizo katika kiwanda kile ni kutokuwa na bodi yenye uwiano kati ya mwekezaji na Mvyuru, je, serikali itawasaidieje wananchi wale kuhakikisha kunakuwa na uwiano wa bodi ili waweze kupata gawio na kuweza kuwaendeleza wale wakulima? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Lucia, yote mawili kwa wakati mmoja kama ifuatavyo. Ushirikiano ile vyama vyenu vya Uvuru vimekwenda mahakamani. Kwa sababu kesi iko mahakamani, swala lako A na B mimi mikono yangu inakuwa nje, siwezi kuliingilia.
Na Mheshimiwa Rhoda Kunchela na Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kutokana na changamoto za upungufu wa viwanda katika mkoa wa Katavi, lakini pia kuna tatizo kubwa ambalo linawasumbua wakazi wa manispaa ya Mpanda. Je, serikali iko tayari kufuatilia mashine ya kukoboa na kusaga iliyonunuliwa na halmashauri ya manispaa ya Mpanda, lakini pia iligharimu pesa nyingi mno? Mpaka sasa wananchi hawaelewi kwamba mashine hii iko wapi na sehemu ambayo ilitakiwa kujengwa kwa ajili ya kuiweka ile mashine ili ifanye kazi, mpaka sasa ile eneo ni gofu. Sasa wananchi hawaelewi nini mkakati wa serikali kusaidia na kuokoa pesa hizi ili wananchi wapate ajira katika manispaa ya Mpanda.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ameuliza swali lake ili kuweka msisitizo. Tumeshakubaliana kwamba tutakwenda kwenye jimbo lako tuweze kuona hilo swala tulishughulikie. Kwa hiyo hakuna tatizo. Katavi nimeshazungumza na Rukwa, mikoa yote miwili na kwenda pamoja na ule mwongozo niwatolea. Kwa hiyo masuala yenu tutayashughulikia, tutajipanga upya.
Asante Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa msiba uliopo huko Lupembe wa kiwanda kufungwa ni sawa kabisa na msiba uliopo kule Bumbuli. Kiwanda cha Mponde sasa ni miaka 5. Chai inashindwa kuzalishwa na wananchi hawa wanapata hasara. Je, serikali inatoa tamko gani kuhusu msiba huo wa watu wa Bumbuli?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, aya ya mwisho katika swali nililolijibu nilisema serikali inafuatilia hizi changamoto au migogoro kwenye viwanda vya chai. Sitaki kusema zaidi, lakini yule aliyeleta mgogoro anayehusika kwenye mgogoro wa Lupembe ndiyo yule anayehusika kwenye mgogoro wa Mponde. Sasa sijui kuna nini, liko chini yangu, na juzi nilikuwa Tanga nimewaeleza kwamba tutalifuatilia. Lakini nikupe taarifa Mheshimiwa Shangazi, katika wilaya yako halmashauri sasa inakwenda njia ya pili kuanzisha kiwanda, na nimewaelekeza waende TIRDO wawaongoze namna ya kutengeneza kiwanda kingine, lakini serikali inafuatilia, na kama nilivyosema, jambo la kusikitisha, anayelalamikiwa kusini ndiye analalamikiwa mashariki.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Najua maswali mengi, lakini Mheshimiwa Waziri yupo, mnaweza kufuata na kupata ufafanuzi. Tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.